Na familia moja katika mtaa wa Kahawa West, kaunti ya Nairobi, inatoa wito kwa wahisani wawasaidie kuchanga shilingi milioni 15 za kumwezesha mwanao mwenye umri wa miezi 10 kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha ubongo, yani uboho, yani bone marrow nchini India. Elon Obiero alibainishwa kuwa na hitilafu ya chembe-chembe nyekundu za damu wiki 6 baada ya kuzaliwa, tatizo lililo nadra na la uboho ambalo dalili zake ni kupungua kwa chembe-chembe nyekundu za damu.
Mwaya Obiero hawakufahamu lolote kuhusu hali ya kiafya ya mwanao watatu hadi walipompeleka kwa chanjo ya kawaida baada ya wiki 6, ndiposa muuguzi aligundua kwamba rangi ya mwili wake haikuwa ya kawaida.
We took Elon for his normal first routine of immunization. The nurse lamented, like, is Elon okay? Elon appears very pale. So when we went to the lab, they did a total blood count, and at that point is when his hemoglobin was found to be critically low.
Kiwango cha kawaida cha chembechembe za hemoglobin katika miili ya watoto huwa 9.5 hadi 13.5, lakini kiwango cha Elon Obiero kilikuwa 4. Babake anasema madaktari walidhani ilikuwa homa ya manjano ndiposa walimlaza ili aongezwe damu.
Before it was thought it was jaundice. This is the condition of the yellowish of the skin and the eyes, because of the fact that he came 2 weeks earlier. So we were just told that that condition we manage it by exposing him to sunlight in the morning and the evening.
Wakati huo wazazi wa Elon walianza kushangaa na kumpeleka kwa mtaalamu wa mgonjwa wa watoto ambaye alimfanyia uchunguzi wa uboho na kubaini kwamba mtoto huyu alikuwa na upungufu wa chembechembe nyekundu za damu. Kufikia umri wa miezi 3, daktari alianza kumpa dawa ili kuboresha uboho, lakini hakupata afueni.
We now started the process of identification of which hospital do we want to go to the other side. Now the doctor recommended you'll be going to India and in Apollo.
Baada ya kuongezwa damu mara 3 na pia dawa hizo kukosa kumpa afueni, safari ya kutafuta yule atakayetoa mchango wa uboho ili apachikwe ilianza, huku kiwango cha chembechembe za hemoglobin katika mwili wa Elon kikiendelea kudhoofika. Sampuli za watoto wengine wa familia hiyo zilipelekwa Afrika Kusini kwa uchunguzi katika maabara za Lancet ambazo hazipatikani humo nchini, ndiposa dadake wa umri wa miaka 8 alitambuliwa kuwa anayefaa zaidi kutoa mchango wa uboho.
We'd also want he goes very fast, but the finances, the financial implication that's coming in there, it's very high. No, money is the key determinant here. If we had it like yesterday, we'll just board the next plane and go.
Michango kwa matibabu ya mtoto Elon inaweza tolewa kupitia paybill number 8047535. Jina la akaunti ni Elon. Nikiripotia Darubini Wikendi, Esther Bodo.
Na mtazamaji, natumai kwamba ni tamanio la kila mmoja kwamba mtoto huyo ataweza kupata msaada wa kimatibabu. Kwa hivyo wahisani, tufanye halahala tumsaidie mtoto huyo.